Asante sana Sofia Kesi pamoja na Master Tindwa kutoka Alasiri ya Clouds TV. Mimi moyo wangu wa mawingu bado unaendelea kudunda kutokea hapa Hanang, na hapa ninapozungumza ni mbele ya soko kuu la Katesh ambalo kama ambavyo tumeendelea kufuatilia, tumezungumza na wafanyabiashara wengi ambao wamekuwa wakitoa malalamiko na huzuni zao baada ya kupotelewa na mali zao. Sasa baada ya kuwasikiliza sana wafanyabiashara, tumemtafuta mwenyekiti wa soko Bwana Matias ili tuweze kufahamu nini mipango baada ya soko hili kuharibiwa, kama unavyoona mali kupotea na wafanyabiashara wakibaki hawajui wapi pa kuanzia. Bwana Matias, karibu sana na nikupe pole sana kwa haya yaliyotokea.
Asante. Asante sana. Mimi niseme tu nashukuru kwa Watanzania wenzetu pamoja na vyombo vya habari kutufikia, lakini bado tunaendelea kuomboleza.
Poleni tena kwa mara nyingine. Sasa tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara, wameeleza huzuni zao, masikitiko kutokana na mali zao ambazo zimepotea. Wengine wamepoteza mali sokoni, lakini wamepoteza pia maeneo ya kuishi. Sasa ningetamani sana kufahamu nini mipango, na tunafahamu na tunatambua kwamba serikali bado inaendelea kufanya jitihada za kuona namna gani inaendelea kusaidia wahanga au waathirika. Sasa kwa upande wa kwenu kama uongozi wa soko, mnajipangaje ili kuhakikisha kwamba mnaweza kusaidiana kwenye ule umoja wenu?
Asante sana. Kwa umoja wetu kama viongozi wa soko tunaendelea na utaratibu, kwa sababu jana na juzi watu walikuwa kwenye pressure kubwa ya kupotelewa na vitu, ndugu. Kwa hiyo kidogo sasa pressure imepungua, lakini leo tutakuwa na mkutano baadaye saa 8 kwa ajili ya kuangalia pia namna ya kutafuta njia mbadala ya kutafuta eneo, labda kama tutapewa na mkurugenzi kwa ajili ya kufanya biashara ndogo ndogo, tuendelee kutafuta namna ya kulisha familia, kwa sababu hili soko tulikuwa tunategemea kulisha familia zetu, kuendesha miradi mbalimbali, lakini leo hatuna, na najua saa zingine pia hatuna namna ya kuanza, lakini tunahitaji pia eneo ili angalau tukikaa mahali basi tuweze kutafuta hata angalau hela ya kupata kidogo ya kujikimu. Huduma zimepotea kwa muda mrefu, hata sasa hivi ukitafuta huduma zilizokuwa zinapatikana sokoni sasa hivi hamna. Kwa hiyo ndio maana tunasema tukipata eneo kidogo tutaendelea kufanya huduma ziendelee kuwepo. Maana yake hata wafanyabiashara wanaweza wakapata hata mikopo kwa watu wengine pia wakaendelea na biashara pia, huduma ziendelee kupatikana. Lakini kwa mikakati tunayoifanya pia tunaendelea kuorodhesha watu ili tujue tuna watu wangapi sasa waliopo mpaka sasa, kwa sababu wengine washaondoka kabisa kurudi kwenye familia zao, wengine walishaenda Arusha, wengine walishaenda Babati huko, wengine wa Singida nayo walishaenda pia, wale majirani walishaenda manyumbani kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo waliopo sasa tunataka kuwaunganisha kwa pamoja, tutafute eneo ili tuweze kuwahifadhi kwa muda. Kwa kushirikiana na mkurugenzi, najua mambo yataenda vizuri, tutapata eneo, watakaa sehemu, wataendelea na biashara, kutoa huduma za dharura kwa haraka.
Okay. Tunafahamu kwamba wafanyabiashara wengi wamekuwa wakitegemea mikopo, kwa maana labda mtu alichukua mkopo akaja kuanzisha biashara au kuiendeleza biashara yake. Wapo wafanyabiashara wako ambao wameripoti kwamba wana mikopo labda kwenye mabenki, na labda nini mpango wa kuwasiliana na mabenki hayo ili kuona labda wanaendelea kuwapa muda ili kurejesha ile mikopo?
Asante, nafikiri kwenye hiyo hatujafikia bado, lakini kwa leo asubuhi nasikitika nimepokea taarifa watu wawili nasikia wamedaiwa na vikoba, brakizi zinawafuata na bado watu wako kwenye majungu wanalia, lakini braki zinawafuata kuwatafutia walipe riba na walipe zile madeni wanayowadai. Kwa hiyo nafikiri kama inawezekana serikali pia inaweza ikatusaidia kuwatangazia pia waweze kuacha kuwafukuza na kuwadai, kwa sababu unapomdai na hana kitu na vitu vimepotea vyote na alichukua mkopo kwa ajili ya biashara, tayari unaendelea kumchanganya pia, anaweza akakimbia hata familia. Kwa hiyo ili tusibaki na familia ambazo zimekimbiwa zaidi, nafikiri braki pia waache kuwadai. Unaona, hii wasubiri kwanza kupatulie, kama wataweza kusubiri watulie, alafu baadaye ndio wanaweza kuzungumza nao. Unaona, kwa sababu sasa hivi ukimkimbiza mtu tayari ana pressure ya kupotezewa vitu, tayari ana pressure ya kupata majanga, unaona, na anajua kabisa namna hela hana sasa hivi aliiweka kwenye biashara, watu wengine walishaagiza mali kwa ajili ya sikukuu zinazokuja, kwa hiyo hamna kitu.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri wangewasaidia pia, serikali tusaidie namna ya kuwazuia wale wanayedai, wale braki, vikoba, waweze kuzuia pia ili wasiendelee kuwafuata watu.
Okay, poleni tena kwa niaba ya hawa ambao wamepata madhila hayo ya kudaiwa. Sasa tunafahamu kwamba taarifa ya serikali imeeleza kati ya athari zilizotokea, pamoja na kwamba binadamu wameathirika, mali zimeathirika, lakini tunaambiwa kuna ekari za mashamba Ambazo pia zimepata athari pamoja na mifugo. Sasa mtakaporejea kwenye biashara, mnatarajia kupata bidhaa kutoka maeneo gani?
Labda sisi tunatarajia labda kuna vitu kutoka Tabora, maembe yanakuja, vitu vingine tunatoa Arusha, vitu vingine tunatoa Singida, kama nyanya kwa wingi tunapatia kutoka Singida. Vitu vingi tunatoa mikoa ya pembeni, wilaya za pembeni. Kwa hiyo tunatarajia pia kama kumetulia, tutapita huko, tutapiga simu, wengine wataendelea kutudhamini kwa sababu wanatufahamu kibiashara, wataendelea kutukopesha, kutudhamini, baada ya muda tunalipa. Nafikiri pia tutaanza kukaa vizuri kupitia uaminifu.
Kwa wafanyabiashara wale wanaoweza kuleta bidhaa hapa, unafikiri bidhaa gani zaidi zinazohitajika hapa sokoni kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka hapa sasa hivi ni labda nyanya, vitunguu, huduma za jamii za kwa mfano nyanya, vitunguu, vitu nafaka, vitu vidogo vidogo vya kuanzia, kwa sababu vitu vidogo vidogo inayopatikana sokoni, mboga mboga, kwa sasa hivi hamna. Hata sasa hivi ukienda mtaani kule nyanya moja inauzwa 200 mpaka 300.
Okay.
Na wakati hapa tulikuwa tunauziwa nyanya kwa mafungu, nyanya 5 500. Unaona. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli maisha yamekuwa magumu. Maisha yamekuwa magumu kwa sababu hata vitu havipatikani. Hata unaenda kutafuta mboga huko mtaani unaweza usipate kwa sababu huduma imeshakatizwa kwa muda. Kwa hiyo tunatarajia kama itawezekana tukipata eneo sasa watu waanze kupiga simu kwa marafiki zao, ndugu zao wanaofanya nao biashara, waanze kukopeshwa angalau waweze kufanya huduma ipatikane.
Okay.
Ndio.
Majina kamili Matias nani?
Matias Dionisi Alphonse.
Okay. Asante sana mtazamaji wa Alasiri, na nikushukuru pia Sofia Kesi pamoja na Master Tindwa. Kama ambavyo mmemsikia mwenyekiti wa soko Mr. Matias alivyoeleza kwamba athari ni kubwa kama tunavyoona, lakini kikubwa tunategemea mabenki labda yaweze kuwakopesha warudi kwenye biashara zao, lakini wale ambao wamekopa, wale waliokopesha kama mabenki au hizi taasisi ndogo ndogo za kifedha, basi ziweze kuwa na subira ili hawa watu warejee kwenye hali ya kawaida, ndipo waanze kulipa madeni hayo. Naitwa Binti Lindi Kija Yunus, moyo wangu wa mawingu ukiendelea kudunda kutokea hapa Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara.